Bana, kuna story nzito kidogo na jambo hili halijakaa sawa. Watu wengi wanasema hili jambo Diamond Platnumz itabidi siku moja atueleze vizuri kabisa kitu ambacho kinaendelea hapa ni jambo gani, kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi wamekuwa na hofu kuhusiana na mienendo, na hiyo yote imetokana na story ambazo tumesikia hivi karibuni kuhusiana na Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema inawezekanaje? Hivi karibuni inasemekana kwamba Diamond Platnumz mwaka jana 2024 hapo alikuwa anatarajia kupata watoto wawili mapacha kutoka kwa mrembo mmoja anaitwa Rita Norbert, na hilo ndio jina ambalo anatumia Instagram, na inasemekana kwamba huyu dada pamoja na Diamond Platnumz wameanza kudate kuanzia 2023 hadi 24, na ndipo ambapo huyu dada alibahatika kupata ujauzito na ujauzito wake kwa baadaye ukaharibika kabisa, hivyo hakufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz watoto. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja na anajiuliza kwamba huyu dada alipata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ujauzito wake ukaharibika, na hiyo ikapelekea Diamond Platnumz kukosa watoto mapacha kutoka kwa huyu dada. Lakini pia unakumbuka vizuri kuna story mbalimbali, na si story tu, kuna kipindi ambacho Zuchu alituaminisha kwamba ni mjamzito, na moja kwa moja kupitia Instagram msanii Diamond Platnumz akaposti emoji za mtoto mdogo pale na vitu kama hivyo. Hivyo ni kama msanii Diamond Platnumz alikuwa anatuambia kwamba mpenzi wake ni mjamzito, na kipindi kile mpenzi wake alikuwa ni Zuchu. Sasa inasemekana pia Zuchu kuna kipindi ambacho alikuwa mjamzito, lakini kwa bahati mbaya mimba ya Zuchu na yenyewe ikaharibika. Sasa watu wengi wanasema kwa Diamond Platnumz kitendo cha wanawake wa sasa hivi ambao wanakuwa nao na mara nyingi sana mimba zinaharibika na vitu kama hivyo, watu wengi wanasema kuna nini ambacho kinaendelea? Diamond Platnumz anafanya nini na hilo jambo ambalo anafanya linapelekea wanawake wake kutoshika mimba vizuri, au baadaye mimba ya wanawake wake ambao anakuwa nao mimba hizo zinaharibika. Watu wengi wanasema hapo pengine kuna kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Hivyo moja kwa moja kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, watu wengi wanamhusisha Diamond Platnumz na imani za kishirikina, pengine anatumia mbinu hizo na baadaye anachukua watoto hao kwa imani za kishirikina ili aweze kuwa ni mtu mwenye mafanikio zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi sana wanahisi kupitia Instagram, kwa sababu wanasema haiwezekani. Hadi leo hii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawajabahatika kupata mtoto. Inasemekana kwamba Zuchu kuna kipindi alikuwa na ujauzito, lakini pia si Zuchu tu, unakumbuka hata Aaliyah. Aaliyah pia kuna kipindi alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na ikapelekea Aaliyah aondoke kabisa pale Wasafi na vitu kama hivyo, lakini baadaye mimba ya Aaliyah ikaharibika na Aaliyah kuonekana kabisa kwenye mtandao na vitu kama hivyo. Hiyo yote inasemekana kwamba Diamond Platnumz pengine anaweza akawa anafanya ya kwake. Hilo jambo limesikitisha watu wengi sana, lakini pia limehuzunisha watu wengi sana. Mtoto wa mwisho ambaye Diamond Platnumz alibahatika kumpata alikuwa ni mtoto wa Tanasha Donna, na pengine jambo hilo ambalo huu mchezo ambao msanii Diamond Platnumz ameanzisha basi itakuwa ni baada ya mtoto wa Tanasha Donna pale, ndivyo ambapo hapo ndipo ambapo msanii Diamond Platnumz akaanza mambo kama hayo ambayo watu wengi wanadai ni ushirikina na vitu kama hivyo, kwa sababu hadi sasa hivi Diamond Platnumz hajabahatika tena kupata mtoto, na wanawake wote ambao wametoka nao, kuna Aaliyah ilikuwa ni mwaka 2021 22 pale alikuwa na ujauzito kabisa, lakini baadaye ujauzito ukaharibika. Kuna huyu anaitwa Rita pia naye pia ameshika ujauzito, na kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona, lakini baadaye ujauzito ukaharibika. Na mwishoni kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alithibitisha kabisa kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini baadaye Zuchu pia inasemekana kwamba ujauzito ukaharibika. Hilo jambo limeleta maswali na kila mmoja anajiuliza Diamond Platnumz hapa kuna nini ambacho kinaendelea? Haiwezekani wanawake watatu wote mimba zao ziharibike. Mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.